LinjeBoy kutokea kipande cha pale Itigi, Mr Romantic. So naposema Mr Romantic, najua watu wa Manyoni, Singida mpaka pale Itigi wanakuwa wanajua namzungumzia nani. Tunapozungumzia swala la kiburudani kwa pande za Manyoni, Singida mpaka pale Itigi, basi hatuwezi kuacha kumtaja LinjeBoy, Mr Romantic. Huyu jamaa ni msanii wa muziki wa kizazi kipya wa Bongo Flava. Anafanya freshi kwa kazi zake ambazo tayari amekwisha wahi kuzitoa ama kuziachia. Najua amejitengenezea nafasi kubwa sana ya mashabiki ambao wanafuatilia muziki wake, lakini kuna sintofahamu ambayo inaendelea kutikisa au kuchanganya ubongo wa mashabiki ambao wanafuatilia muziki wa LinjeBoy. So tumekutana na story na inayomuhusu LinjeBoy kutoka kwa mashabiki zake. Baada ya kubonga story mbili tatu na mashabiki, waliweza kufunguka na kusema kwamba huyu jamaa anajua sana, lakini kuna kitu ambacho anakosea. Anakuwa anafanya matashtiti sana, ana manjonjo sana, anaonesha sifa sana kuliko kuachia kazi au kufanya kazi yake kama inavyotakiwa. Timu nzima ya Bongo Shazi ilifanya jitihada za kumtafuta huyu jamaa na kupiga naye story na kumuuliza mengi kuhusiana na hilo swala linalozungumzwa na mashabiki. Aliweza kufunguka na kuweza kusema kwamba,
Kwa hiyo wasubiri kazi, wasubiri kazi.
Oho.
Tunajipanga kufanya vitu vizuri zaidi, kwa sababu hatuwezi kusema twende haraka haraka, ya siku utajikuta tunaangukia nini kuwa. Kwa hiyo kwamba kuangalia watu wanafanya kitu gani ili ujifunze kwao, ili utakapokuja kutoa kitu kiwe bora zaidi yao.
Sasa.
lakini pia tulitaka kujua kama kwa sasa yupo kwenye mahusiano. Pia aliamua kuweka bayana kwamba yupo kwenye mahusiano. Nadhani mtasikia nyinyi wenyewe.
Sasa hivi nipo katika mahusiano mengi, sio mwanamke mmoja tena aliye kwa muda huu hapa, anatoka watu wa kike wengi sana. Hata kama kijuana basi wajijue kwamba wenyewe wanadate mtu mmoja na wanapendana wote pamoja. Hapa napokuambia sasa hivi niko na mtoto mzuri hapa Mashallah, ongea naye kwanza, upe hai.
Asante. Shemeji, hivi umemstukia jamaa kwamba mko wangapi hapo au?
Kawaida baba, yaani nampenda hivyo hivyo, lakini nimemsikia pia naongea kwa pembeni yangu.
Akipenda na ndo atafunga nawe. Umeumbika mwali, uzuri wako hauelezeki. Nimepata zani, unanipenda wengine wapendeki.